Ya mwaka mpya. Mungu ananiambia mwaka wa 2019 ni mwaka 2019. 2019 ni mwaka wa kuwa na kitu kipya katika maisha. Wai. 2019 ni mwaka wa kuwa na confidence. Utakuwa na ujasiri, utakuwa na ujasiri, utakuwa na ujasiri, utakuwa na usemi. Kinabii, naongea kinabii. Naongea kinabii. Mwaka wa 2019. Mwaka wa 2019 ni mwaka wa kuwa na kitu ambacho unasema haleluya Bwana, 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 haleluya. Mwaka wa 2019 ni mwaka wa kumpatia mtoto kama hujawahi kuwa na mtoto. Unapokea rapasakarabushi. Kuwa na usafiri. Mwaka wa kuwa na ushuhuda wa kitu ambacho Bwana ametenda hapa kwenye madhabahu. Nimeshaona tarehe 1, nimeshaona tarehe 2, nimeshaona mpaka tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2019. Nimeshaona mwaka mzima ni mwaka wa watu wa Mungu waombao mahali hapa. Ni mwaka wa kufurahi na kurelax. Ni mwaka wa kufurahia. Ni mwaka wa kufurahia. Wa 2019 ni kama kiti kwa mtoto yeyote aneno na maombi. Atakaa na kurelax, atakaa kula na kunywa, atakaa akibembeleza, atakaa akiimba, atakaa akisema asante Jehova El Shaddai, atakaa oh my God, atakaa oh my Father, oh my Father. Chupa ya rangi ya gold imeshikwa na malaika yule anayehubiri Injili, anaimimina juu ya huduma neno na maombi. Nikauliza na mimina, akasema majibu ya kila mtoto wa neno na maombi ambaye amewahi kuomba hapa. Chupa ya rangi ya gold imeshikwa na malaika yule anayehubiri Injili, anaimimina juu ya huduma neno na maombi. Nikauliza na mimina, akasema majibu ya kila mtoto wa neno na maombi ambaye amewahi kuomba hapa. Oh, sijui kama umeona hilo chupa. Chupa ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Mwaka wa kuwa na kitu kipya, kazi mpya. Mwaka wa kuwa na kazi, mwaka wa kuwa na hiki, mwaka wa kuwa na hiki, kitu kipya. Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale ya mwaka wa 2018 yamepita, ile kilio imepita, ule msiba umepita, ule ugonjwa ambao umekutesa mwaka mzima utapita. Chochote ambacho ilikuwa imefunga tumbo, imefunga miguu, imefunga ufahamu, mwaka wa 2018 naona ina hofu, inaanza kurudi nyuma tangu leo. Haitakuwa nasogea na wewe, itarudi nyuma